Maandamano ni nini? Maandamano ya amani ambayo tunafanya ni kusema kwamba hatukubaliani na maisha tunayoishi na hali tunayopitia. Tukiwa wengi, maana yake sauti yetu itasikika kwa wengi wetu. Nimemwona juzi Lissu Mwanza anaandamana, Lissu ameumizwa mguu, anaandamana hivi kilomita 15. Alipofika uwanjani akasema, mwili wangu unauma na mwili wangu umechoka, lakini roho yangu inataka. Maana yake anasikia maumivu, mwili umejaa chuma. Akiamua kuacha kazi leo, Lissu ni lawyer mzuri wa kimataifa, atafanya kazi. Tunafanya hii kazi kwa ajili ya watu wote sisi na kwa ajili yenu nyie. Haya maandamano anayounganisha ni Chadema, lakini haya maandamano ni ya watu wote. Hata wana CCM mlioko hapa mna hali mbaya, kwa sababu hamna maduka tofauti na maduka ya watu wengine, mnakosa ada za watoto. Nimeangalia ripoti Dr. Janabi, nilikuwa namsoma Profesa Janabi juzi, anasema wagonjwa wa figo wameongezeka Tanzania. Nikasema moyoni, wataachaje kuongezeka wakati vyakula vyenyewe vinaongezwa ajira? Mimi nilienda kwa mama ntilie fulani kula, nilipopakuliwa chakula nikauliza, mbona chakula kingi? Kijana mmoja akapita akasema, mheshimiwa, nakula ajira hiyo. Kwa sababu watu wanatafuta njia mbalimbali kwa ajili ya kuyafanya maisha kuwa rahisi. Wanatumia mafuta ambayo sio sawa sawa, wanakula vyakula ambavyo sio sawa sawa, hawana pesa za kwenda kumwona daktari, wanatumia dawa kwa kujiambia wenyewe. Tumekuwa taifa la watu wagonjwa. Mimi nilienda duka moja la dawa hapo usiku, siku moja nimetoka nyumbani kwenda kutafuta dawa, nimevaa kofia. Mama mmoja akawa ananunua dawa sokoni hapa, anaomba auziwe dawa ya robo dozi. Nikawa mimi akitoka yeye nitafuata nini kupata huduma. Akauliza dozi moja shilingi ngapi? Akaambia 7,500. Akasema naomba robo dozi. Nikamwambia yule mhudumu, mpe dozi nzima, mrudishie hela yake. Nikamwambia baba pole. Akageuka akaniangalia, akaanza kulia. Akaniambia baba, mwanangu afadhali umerudi. Nikamwambia mama, unaumwa nini? Akaniambia UTI. Kupata pesa ya kuchukua tu vipimo ilichukua muda mrefu sana. Ananunua robo dozi ana 7,500. Nyie wote hapa sio tu mna sababu ya kuandamana, mlitakiwa mlale kwenye vituo vya maandamano mpaka tarehe 27 kwa sababu mna hali mbaya kupita kiasi. Mama mwenye soksi, hebu njoo. Njoo mamangu, njoo, njoo. Njoo mamangu. Njoo mamangu. Njoo mamangu, usiogope, njoo. Njoo. Simpi hela, acheni mambo ya kiduansi, wanampa hela. Mama, yeye mnataka kumchomesha mama hizi. Mama, nitakupa panda kama unaweza. Miaka mingapi?
45.
Mwangalie mama. Angalia hii nyundo. Mama, kuwa mkweli. Umetoka wapi na leo umetembea wapi?
Nimetembea sana.
Sema tu mama, rutu ulizotembea leo.
Nimepita mji mzima wa Arusha.
Amepita mji mzima wa Arusha. Hii soksi mtaji hapa ufiki 100,000. Huyu mama ana watoto wanne ama watatu. Anatakiwa kulipa bili ya umeme, bili ya maji, anatakiwa kununua chakula, kulipa kodi. Jiweke wewe tajiri kwenye miguu ya huyu mama. Muweke mke wako kwenye miguu ya huyu mama, ndio utajua kuandamana. Hata kama wewe unapata chakula, njoo andamana kwa ajili ya huyu mama. Na anaweza hakawa hajauza 10,000 leo. Mama, leo umeuza shilingi ngapi?
Sina hata 100.
Hana hata 100. Na Mungu nawapia anasema ukweli. Nakwambia mimi nilikutana na mama kama huyu Relini. Napita na gari, nikamwambia dereva, rudisha gari. Rudisha gari. Rudisha.
Gari. Nikamwita na mama nikamwambia nasikia sauti ndani yangu nikupe hela. Nikampa tu shilingi 10,000. Tulia, hiyo zamu inakuja. Hiyo zamu inakuja. Na mama mwenye ndizi njoo. Si nataka kuchanga. Njoo mama mwenye ndizi. Njoo ni mwenye ndizi. Njoo mama. Pole pole. Umesikia kuchangia unakuja speed wewe kibesha. Hawana kutania mpenzi. Peoples. Hebu angalieni. Jamani, sijui kama mnanielewa ninavyotoa mifano. Hebu mwangalieni mama.
Kweli.
Huyu ndizi za mtaji shilingi ngapi?
80.
Anasema mtaji ni 80,000. Angalia, anabeba sinia ya ndizi. Ana mtoto yuko shule. Angalia huyu mama.
Sawa.
Wamama wote yule, ukiangalia hapa wamama wote wa miaka 40, 45, 50, 60 wote wanafanya biashara hizi. Angalia vijana wote wamekuwa watu wa pikipiki. Vijana wote wanauza, wamekuwa wamachinga kama hao. Kijana njoo, njoo muone mfano halisi, njoo. Alafu sio unapenda t-shirt rangi hizo. Ama leo wanakutania msela. People, hebu angalia, huu ndo hawa ndio reflection ya uchumi wa Tanzania. Huyu anaweza kuwa ametembea kilomita 20 leo. Nyie matajiri mnaotazama wenye biashara kubwa, hawa kuna siku hizi biashara zitakataa, watakuja sebuleni kwenu kugawana vyakula na wake zenu. Iko siku inakuja. Angalia, huu ndio uchumi. Barabara nzima, nenda barabarani, watu wanachoma mahindi, wanauza. Hiyo ni reflection ya umaskini. Simama hapa chini kamera, angalia. Ukiwa kama hujui Tanzania, wewe ni mzungu, unaweza ukaenda kusikia ni vichaa. Nakwambia uongo. Unaweza kusema ni vichaa. Huyu kabeba sosi, kabeba ndizi, kabeba mipira, kabeba waipa. Mwingine kabeba zile dawa za kuongeza nguvu za kiume, matatizo tupu.